Nami nitumie fursa hii kwanza kushukuru kwamba tumepanga kama wanadamu, lakini yeye ndo ametufanikisha. Lakini pia nitumie fursa hii kushukuru sana Dr. Chepange na kamati yote ya maandalizi na wanamichezo wote, watumishi wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kwa jinsi ambavyo wote kwa pamoja tumeshirikiana kufanikisha tamasha hili. Tulianza tarehe 1 mwezi huu wa 6, yani Jumamosi iliyopita, na leo tarehe 8 tunahitimisha. Sababu ya kufanya haya ili tamasha, mwingine anaweza akashangaa, hawa ni watu wa sekta ya afya, kwa nini wanakuwa uwanjani kucheza? Katika michezo tuna faida nyingi. Moja, tumesema tunapambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa vitendo. Tunafanya sisi, lakini pia tunaifundisha jamii kwamba ni muhimu wafanye michezo. Lakini pia michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni upendo, michezo ni ushirikiano. Nadhani pia sisi watumishi wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya ambao jumla yetu inafika zaidi ya 1225, imekuwa fursa nzuri katika wiki hii kufahamiana, kucheza pamoja, kushirikiana. Naamini baada ya hapa watu wengi ambao tulikuwa hatujazoeana tunazoeana zaidi. Na hii sasa maana yake ni nini? Unapokuwa na watumishi wenye ushirikiano, watumishi wenye furaha, maana yake mwisho wa siku yule mwananchi sasa tunayemhudumia atarajie kupata huduma iliyo bora, kwa sababu anapata kutoka kwa watumishi ambao wako vizuri katika kila eneo. Lakini pia niwapongeze sana sana katika michezo yote ambayo tumefanya, lakini pia katika vipaji ambavyo tumeviona hapa. Katika sayansi binadamu huwa ana ugenius, ana uwezo wa zaidi ya aina 8. Bahati mbaya mfumo wa elimu duniani wote unapima aina mbili tu, masuala ya hesabu na science na masuala ya arts, yani sanaa. Lakini hivi vipaji vingine na vyenyewe ni muhimu na dunia inavihitaji, lakini mfumo wa elimu huwa haupimi. Na ndio maana kuna baadhi ya watu hawafanyi vizuri kwenye mfumo wetu wa elimu, lakini wanakuja kufanya mambo makubwa katika jamii kwa sababu wanakuwa na aina zile sita ambazo hazipimwi na mifumo ya elimu tulionayo. Kwa hiyo niwatie moyo sisi watumishi ambao wengi wetu tumeweza, kwa baadhi yetu niseme, tumeweza kupata fursa ya kuonyesha vipaji vyetu, tuviendeleze. Hicho kipaji kitakufikisha mbali. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mchekeshaji na mambo mengine ambayo tumeyaona hapa, naomba tafadhali tuyafanye katika muda wetu wa ziada, na yatatufanya tufanikiwe zaidi katika maisha yetu. Lakini pia nitumie fursa hii, tulikuwa na watoto hapa. Kwa mfano, kuna mtoto mmoja aliponiona tu hapo akasema anaomba anichore, na akawa amesimama mbele yangu ananiangalia, ananichora, na mwisho wa siku akanionyesha ile picha, ni kweli ni mimi kanichora. Sasa nimefurahi sana kwa sababu huyu mtoto anasema ameenda sekondari hajafanya vizuri form 1, ila yeye anatamani asome shule ya sanaa kule Bagamoyo. Kwa hiyo tumechukua mawasiliano tuone ni namna gani tutakavyomsaidia. Maana yake ni nini? Wazazi tuwasaidie watoto wetu. Inawezekana hafanyi vizuri hesabu, wewe unataka afanye vizuri hesabu, lakini yeye alichonacho sio hesabu, ni kitu kingine. Tuangalie nini anaweza na tumsaidie ili afanye vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme ninawashukuru sana sana kwa kujitokeza kwa wingi. Pia nawashukuru klabu zingine za jogging na wanamichezo wengine, bila kuwasahau ndugu zetu wapendwa wanahabari ambao mmeendelea kufanya kazi vizuri siku zote na sisi kama Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya ili kufanikisha mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Lakini mwisho nitoe sasa wito kwa jamii kwamba ni muhimu sana sana wafahamu na watambue mtaji mkubwa katika maisha yako ni afya yako. Kwa hiyo ni vizuri utumie muda unaopata kufanya mazoezi. Kama huwezi kutenga muda maalum wa kufanya mazoezi, mazoezi yawe sehemu ya mfumo wako wa maisha kila siku. Kwa mfano, Umekwenda kwenye jengo ambalo lina ghorofa kadhaa, usitumie lifti kama hauna shida yoyote ya kiafya. Ile itakuwa ni fursa yako ya kufanya zoezi.
Kwanza kuwapongeza wanamichezo wote wamecheza na mpaka sasa hakuna majeruhi makubwa ambayo tumeyapata, na tamasha hili Mungu akijalia itakuwa ni endelevu na ambalo tutalifanya kila mwaka. Kwenye mwezi huu wa 6 tutakuwa tunafanya tamasha hili kila mwaka kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi Dr. Godlove Mbwaji kwa support ambayo umetupa kama hospitali. Tamasha hili tumelidhamini sisi wenyewe kama hospitali. Tulipokuwa na wazo hili tulimfuata ofisini tukamweleza wazo ambalo tunalo, na mkurugenzi wetu amekuwa very supportive katika mambo mbalimbali, katika uibuaji wa vipaji na mambo mbalimbali ambayo yanahusu mustakabali na ustawi wa taasisi yetu. Kwa hiyo tulipomfuata na wazo hili hakusita katika kulikubali wazo hili. Mara moja alilikubali na sisi ikawa ni jukumu letu kulifanikisha, na tunamshukuru Mungu leo baada ya wiki nzima ya tamasha hili tumefikia kilele cha tamasha hili.
Jina naitwa Michael Lambo, ni mtaalamu wa maabara, napatikana katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Kwanza tunashukuru sana kwa mashindano haya ambayo tumeweza kuanza na kumaliza salama. Pia tunashukuru uongozi wa hospitali kwa kuandaa mashindano haya ambayo ameweza kutukutanisha pamoja, ambayo tumeweza kushinda. Nadhani ni jitihada zetu binafsi tumeweza kushinda michezo hii mpaka kufika fainali.
Frida Mbunda, nimetokea idara ya upasuaji, nimeshiriki kwa upande wa volleyball, tumechukua mshindi wa kwanza. Kikubwa katika ushindi huu ni ushirikiano, umoja, kilichotufanya na kujitoa pia. Tumeacha mambo mengine yote, tumekuja kujitoa kwa moyo, kwa wingi na kujiamini pia. Kwa hiyo tunategemea tuendelee kushikilia kombe hili kwa miaka ijayo huko mbeleni. Tunashukuru. Faida kwanza ni kama sehemu ya burudani, afu pili na tuimarisha kiafya, kwa sababu tunahamasisha kujikinga na magonjwa ambayo sio ambukizi kama presha, kisukari, nayo yanasaidia, tunazuia kutokana na mazoezi. Kwa hiyo kwa lengo la kuhamasisha wananchi nao waweze kujitoa, sisi tumeamua tuwe mfano ili nao waweze kuiga kutoka kwetu. Kwa hiyo unapohamasisha lazima uonyeshe na wewe unafanyeje.
Kwa majina naitwa Tumaini Mariro, ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama pamoja na uzazi. Lakini kwa hapa kwenye michezo nilikuwa ni msemaji na pia mhamasishaji kutoka idara ya magonjwa ya kina mama META. Nashukuru sana, tumeweza kupata zawadi nyingi mbalimbali kwa michezo mbalimbali na kuna mingine tulishindwa, lakini ni tutajipanga tena kwa ajili ya mwakani. Nashukuru sana.